Inaangukia katika hoja tuliyoiongelea. Malaika wana kumbukumbu na wanafahamiana. Maelezo haya ya Yesu yalitolewa ili kuonesha kwamba katika maisha yajayo uhusiano wa ndoa hautakuwapo. Hoja ni kwamba ndoa huishia katika kifo, si kwamba hatutafahamiana kwenye maisha yajayo. Lakini pingamizi la tatu litakuwa ni vipi kuhusu wapendwa wetu ambao hawapo huko? Baadhi ya watu wamelikataa wazo la kufahamiana katika maisha yajayo kwa sababu wanaamini kwamba kama tutafahamiana basi tutatambua kwamba baadhi ya wapendwa wetu hawapo kule, na tutatambua kutokuwepo kwao kumetokana labda na wao wamekwisha kukosa furaha ya mbinguni. Lakini nataka sisi tukumbuke kwamba Ufunuo sura ya 21 mstari wa 4 inasema kwamba Mungu atatufuta chozi, kila mtu chozi, chozi machoni pake, wala maombolezo hayatakuwepo, wala kilio, wala maumivu havitakuwapo tena. Sasa Bwana atalitimizaje hili? Mimi sijui, lakini ninaamini hilo. Unajua, Mungu hatamlazimisha mtu yoyote kwenda mbinguni. Kwa upendo humruhusu kila mtu kufanya maamuzi au kufanya uchaguzi kwenye maisha yake kila wakati tunapokuwa hapa duniani. Sasa natumaini wote watakwenda mbinguni au watakao kwenda mbinguni, na anatumaini sana kiasi cha kumtuma Yesu Kristo aje afe ili atuokoe, lakini bado hamlazimishi mtu. Kila mtu ana uhuru wa kuchagua ama kwenda mbinguni au uhuru wa kuchagua kwenda jehanamu. Na ninaamini kwamba tutakaposimama mbele za Mungu na dhana zote mbovu zitakazokuwa zimeisha, na tunapoweza kuonekana na kuona upendo mkamilifu wa Mungu, haki yake kwamba ni ya hakika, kwamba tutakuwa na uwezo wa kukubaliana na Mungu na hukumu yake kamilifu. Na rafiki yangu, nikwambie kitu, ninaamini kwa hakika kwamba Biblia inafundisha kwamba wale watakaokwenda mbinguni watafahamiana, watajuana, utamjua huyu ni nani na yule ni nani. Sasa swali lingine la nne ni je, kutakuwa na viwango vya thawabu kule mbinguni na jehanamu? Mtu fulani husema, unajua jehanamu ni sehemu mbaya. Je, hii itakuwa mbaya kwa watu fulani kuliko wengine? Ninaamini jibu la Biblia ndivyo kwa swali hili. Angalia katika waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 20, inazungumzia Mkristo aliyeiacha kweli. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbilia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Mwanzoni walikuwa wamepotea, lakini sasa wako kwenye hali mbaya kuliko ile ya kupotea. Je, hiyo inaweza ikawa inamaanisha nini? Nafikiri inamaanisha kwamba kuna viwango vya adhabu. Katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 22, Yesu anaiambia Korazini na Betsaida, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu za siku ya hukumu kuliko ninyi. Je, ni nini maana ya kustahimili? Umesikia watu wakisema, ninafikiri kuna sehemu moto maalum huko mbinguni au huko jehanamu kwa watu kama wewe. Mtu anakuwa anamtania mwenzake kwamba wewe moto wako umeandaliwa ni maalum. Vyema, sijui kama inazungumzia kiwango cha joto, lakini ninaamini kwa hakika Biblia inafundisha kwamba kutakuwako na viwango vya adhabu kule jehanamu. Mtu fulani akasema, vyema, vipi kuhusu kiwango au thawabu? Je, mbinguni kutakuwa kuzuri kwa wengine kuliko wengine? Ili hali nikiwa sifikiri kwamba hili linafundishwa kwa hakika, ninaamini kutakuwa na viwango vya zawadi. Danieli sura ya 12 mstari wa 3 inasema, nao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Danieli sura ya 12 mstari wa 3. Vipi kuhusu wale waongozao wachache au hakuna kabisa kutenda haki? Je, na hao watang'aa kwa mwanga ule ule sawa sawa na wale wanaoongoza wengine? Kama watang'aa sawa sawa, basi hoja ya msingi ya mstari huu ni ipi? Katika Agano Jipya kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 3, Paulo anajadili kuhusu Wakristo wakiwaongoa au watu kuja kwa Kristo. Nasikiliza mstari wa 14 na wa 15, anasema, kazi ya mtu aliyejenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu akiteketea au ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kwa moto.
Je, wazo ni nini hapa? Wazo lililopita linaonyesha kuwa kuzawadiwa kunahusishwa na wale wanaowaongoa au wanaodumu katika kuongoa. Kunaonekana kuhusishwa kwa kupotea kwa wale waongofu ambao huanguka. Je, hili ni sawa na wazo linalotolewa kwenye Danieli sura ya 12 mstari wa 3? Paulo alisema kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19, maana tumaini letu au furaha yetu, taji ya kujionea furaha ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Paulo anawatazama ndugu waaminifu kama taji ya furaha siku ya hukumu. Tena kunaonekana kuwa na furaha kubwa, thawabu kubwa inayohusishwa na hili. Lakini jambo la tano, tunapokufa, je, tunakwenda moja kwa moja mbinguni au tunakwenda katika sehemu ya kati inayoitwa paradiso? Kwanza, hebu niseme kwamba ninawajua watu wema na wenye maarifa ambao wanapingana na hili, na siamini kwamba hili ni suala la ushirika. Pili, nitakwenda paradiso au wakati wa kifo changu nitafurahia hilo. Baada ya kusema hayo, ninaamini kwamba Biblia hufundisha kuwa tunapokufa wenye haki huelekea paradiso na waovu huelekea kuzimu, na kwamba mbinguni na jehanamu havitakuwapo mpaka baada ya siku ya hukumu. Hebu nishirikiane na wewe baadhi ya sababu ya ni kwa nini naamini hili. Kwanza, kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 39 mpaka 40 inaonyesha kwamba wenye haki wote watakwenda mbinguni kwa wakati mmoja. Kisikilize kifungu hiki: na watu wote hao wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kilicho bora, ili wao wakamilishwe pasipo sisi, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Samahani. Hivyo inamaanisha kwamba watu wote waliookolewa wamekwisha kufa kabla yangu au kabla ya mimi kuondoka, hawajaenda mbinguni. Au watu wote waliokufa hawajaenda mbinguni, wako mahali wanasubiri. Lakini sababu ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 12, Mtume Yohana anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Sasa hili liliandikwa, kumbuka, takriban mwishoni mwa karne ya kwanza, na bado Yohana anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu. Kama tungelikuwa tunakwenda moja kwa moja mbinguni baada ya kufa, ingewezekanaje maelezo haya yakawa ni ya kweli? Jambo la tatu, kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 13, Yesu anathibitisha kwamba ni Kristo pekee ndiye aliyepaa kwenda mbinguni na ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Hili limejibu kabisa swali lililopo kichwani mwangu. Kama tunakwenda moja kwa moja mbinguni wakati wa kufa, maana yake ni kwamba siku ya hukumu tutatoka mbinguni ili tuje hukumuni, na ndipo Kristo atatutambua. Ataanza kusema, njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, ingieni katika ufalme ulioandaliwa kwa ajili yenu tangu misingi ya ulimwengu. Hiyo itakuwa ni lugha ya ajabu kama tayari walikwisha kupokea alafu tena ndo wanawaambia hayo maneno. Lakini jambo la tano, mifano ya Kristo inafundisha kwamba thawabu itakuwapo siku ya hukumu. Tungeliweza kupitia vifungu kadha wa kadha, lakini huu ni mmoja wa mfano wake, ule mfano wa talanta, Mathayo sura ya 25. Ilikuwa ni mpaka aliporudi Bwana ndipo watumishi waliposikia maneno haya, ingieni katika raha ya Bwana, ingia katika raha ya Bwana wako. Ni jambo hilo hilo kwenye mfano wa wanawali wenye hekima na wapumbavu. Ilikuwa ni mpaka alipokuja bwana harusi ndipo wenye hekima walipoambiwa waingie kwenye sherehe. Lakini jambo la sita, vifungu vingi vinafundisha kwamba wenye haki wataipokea taji siku ya mwisho. Luka sura ya 14 mstari wa 13 mpaka 14, Biblia inasema, bali ufanyapo karamu uwaite maskini, vilema, viwete, vipofu, nao utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utawalipa katika utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Simona baadaye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 4, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile isiyoharibika. Mtu fulani anauliza, vyema, kama hatuendi moja kwa moja mbinguni wakati wa kufa, basi sasa unaielezeaje Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 8, na inasema kuwa mbali na mwili unakuwa katika uwepo wa Bwana. Mjadala unakwenda kama hivi: Mungu yuko mbinguni, na kama hatupo katika mwili basi tupo kwenye uwepo wa Bwana.
Basi ni lazima tutakuwa mbinguni baada ya kufa. Wakati mwingine wala hata wanatumia kifungu cha Filipi sura ya kwanza mstari wa 23 ambapo Paulo anaeleza kwamba yupo kwenye njia panda. Anataka aende kuishi kwa ajili ya ndugu, aendelee kuishi kwa ajili ya ndugu, lakini kuondoka na kuwa na Bwana ni bora zaidi. Tena wazo lile lile, Bwana yuko mbinguni, na kama Paulo anasema angelitaka kwenda kwa Bwana atakapokufa, hivyo basi inamaanisha kwamba angelikwenda mbinguni. Je, unalijibuje swali hili? Vyema. Kwanza ningetaja kwamba Paulo hakuwa anatarajia kuipokea taji ya milele punde tu atakapokufa. Lakini Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 8 Biblia inasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Paulo alikuwa anatarajia kupokea taji ya mwisho mpaka siku ya hukumu. Lakini pili, ningelitaja vifungu vyote ambavyo tumekwisha kuviangalia kwenye mafundisho hili kwamba hatuendi moja kwa moja mbinguni tunapokufa. Mtu fulani anasema, je, sasa ni nini maana ya kuondoka na kwenda kuwa na Bwana? Kwa kifupi inamaanisha kuwa katika faraja ya Bwana. Unajua watu wengi ambao wanaamini kwamba tunakwenda moja kwa moja mbinguni wakati wa kufa, wanaamini kwamba hawakuwa katika hali hiyo. Wanaamini kwamba kabla ya kufufuka kwa Kristo na kupaa kwenda mbinguni kwamba watu walikuwa wamefungwa kuzimu. Lakini baada ya Kristo kupaa kwenda mbinguni, sasa wenye haki wote wanaweza kwenda moja kwa moja. Lakini ilimpasa Kristo kukishinda kifo kwanza, na alipaswa kuwa wa kwanza. Lakini hiyo ndiyo hoja ninayoweza kuiendeleza kwamba kwenye agano la kale waliamini kwamba wenye haki walikwenda kuzimu ambapo ni paradiso. Lakini kwenye agano la kale Sulemani aliandika, wakati anaandika kwamba tunapokufa roho humrudia Mungu aliyeiumba. Angalia katika Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7. Roho inaenda kuzimu, lakini bado Biblia inasema inamrudia Mungu. Mzaburi aliandika, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, nitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Zaburi ya 23 mstari wa 4. Daudi anakizungumzia kifo na kuwa na Mungu hata kama atakuwa paradiso na si mbinguni. Zaburi ya 139 mstari wa 8, ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Hata kama baadhi ya watu wanaamini kwamba kulikuwa na sehemu ya kusubiri kwenye Agano la Kale, lakini si leo. Biblia inasema kwamba kwenye sehemu hiyo ya kusubiri au kuzimu, Bwana alikuwa pamoja nao. Hivyo ukweli kwamba Paulo alisema kwamba ningekuwa na Bwana wakati akifa, siamini kwamba kuna uthibitisho kwamba alikuwa anaongelea kwamba atakwenda mbinguni moja kwa moja anapokufa. Tena hakuna aliyepaa mbinguni isipokuwa Yesu. Usisahau haya maelezo tuliyosoma kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 13. Sasa swali la mwisho. Je, mbinguni kutakuwaje? Wathesalonike wa pili sura ya 1 mstari wa 7 inasema kwamba kutakuwa na pumziko huko. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 4 inasema kwamba hakutakuwa na machozi na Mungu atafuta machozi, hakutakuwa na mauti wala huzuni wala kilio, hakutakuwa na maumivu, kwa maana ya yale ya kale yote yamepita. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 itakuwa ni sehemu ya muunganiko mzuri ambao tutawaona marafiki zetu waaminifu na familia waliotutangulia. Lakini pia kwenye Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 23 Daudi alisema kwamba atamuona mtoto wake tena, yule aliyefariki muda mfupi tu baada ya kuzaliwa. Waebrania sura ya 11 inatuarifu kwamba watu wote waaminifu mashujaa kwenye Biblia watakuwepo. Mathayo sura ya 25 mstari wa 46 inakuita ni uzima wa milele. Ufunuo sura ya 22 mstari wa kwanza inaeleza ni maji safi ya mito ya uzima itokayo kwenye kiti cha enzi cha Mungu, na katikati ya mji pana mti wa uzima. Na hiyo sisi sote tutakuwa katika uwepo wa Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu milele. Hakutakuwa na maumivu, ni furaha na muunganiko wote wa milele. Nilianzia katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 na nataka kumalizia na mstari huu huu. Paulo anasema ameona vitu ambavyo haijuzi mwanadamu ayanene. Rafiki, kuna mambo mengi kuhusu mbinguni ambayo hatuyafahamu, lakini nataka ujue hili kwamba wimbo unavyoimba kwamba mbinguni ni kwa hakika pa thamani, Mbinguni ni hakika mahali ambapo tunapotarajia. Kwa hiyo jipange umwendee Mungu kwa sababu mbingu imeandaliwa kwa ajili yako.